Ambapo tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Julius Mariki akisema tu na wadau wa elimu kuhusiana na mgao wa fedha shuleni, ambapo wizara imetangaza kutoa shilingi bilioni 22 kwa muhula wa pili na hali kadhalika swala zima la utata wa uajiri wa walimu. Mariki?
Shukran sana studioni. Na leo hii katika swala zima la kujadili masuala ya elimu, moja kwa moja nitakuwa naungana na Bwana Lennox tena kwa mara nyingine atueleze kuhusiana na swala la elimu. Serikali inasema kwamba imewachilia pesa za capitation, pengine zimefika shuleni na hali iko namna gani?
Nashukuru sana. Mimi ni Lennox Mshila, katibu wa chama cha KNUT Taita Taveta. Ni kweli kuna ripoti kwamba pesa zimeachiliwa jana, lakini kufikia asubuhi ya leo bado hazijagonga kwa akaunti za shule ile thibitisho. Lakini kulingana na barua ambayo nimeiona mahali, kuna inasemekana waliachilia jana. Kwa hivyo labda kufikia masaa ya mchana ndio tutajua kamili kama kweli zimefika.
Na inakuwa namna gani pesa hizi zinapochelewa, pengine ni changamoto zipi mnapitia?
Changamoto ni nyingi sana, na baadhi ya hizo changamoto zinasababisha hata wanafunzi kukosa masomo, kwa sababu ni mtoto yupi atakula bila, atasoma bila kula. Na ninamaanisha kwamba wakati serikali ilianzisha hii capitation kwa primary ama comprehensive schools ilikuwa inamaanisha ni free education, na kwa secondary schools ilikuwa inamaanisha kuna pesa ambayo mzazi amepunguziwa kwa kiwango fulani ndio masomo yaendelee. Lakini sasa zinapocheleweshwa, basi masala mengi sana yakiwemo vifaa vya walimu vya kuandikia walimu, wanafunzi wenyewe, kuna safari za hapa na pale, mikutano ambayo tunajua sasa tuko kwa mtaala mpya. Kwa hivyo walimu wanaitwa kwa mikutano hapa na pale. Kuna mambo mengi sana ambayo sasa yanaenda kisegemnege. Tukirudi kwa upande wa shule za upili, unakuta kwamba chakula kwa watoto sio kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Kwa sababu gani? Wengi wa wale ambao ni wanaojitolea kuleta vyakula kwa shule wanahitaji kulipwa, na wengi wanadai hela nyingi sana ambazo hawajalipwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo imekuwa tatizo, walimu ni kwenda kunyenyekea sana, hali ambayo haifurahishi, kwamba ukiwa mwalimu na ni mwalimu mkuu, principal, head of institution, haki inayotakikana ni kwamba maisha yasonge nywee vyema jinsi serikali na mtaala ulivyopangilia.
Na pengine tukimalizia sekunde chache tu katika swala la promotion, pengine ukizungumzia pia vile vile walimu wa KUPPET ambapo vile vile ni walimu wa vyuo vya sekondari ama chuo cha sekondari, utakuwa unazungumziaje swala hili la promotion?
Sitaki kuzungumzia kuhusu KUPPET. Nataka nizungumzie swala la promotions kwa ujumla, kwamba tumekuwa na tatizo. Kuna walimu ambao nafasi zilitangazwa zaidi ya 25,000 karibu 252. Na hizo nafasi zilipotolewa, kwa kweli walimu walio train katika Kenya hii ni wengi. Kwa hivyo applications zenyewe zilikuwa zaidi ya 187,000 na waliokuwa wanatakikana ni 25,252. Kwa hivyo kuna wengi ambao walikosa, na wale wachache waliopata basi kuna tashwishi hapa na pale. Lakini sisi upande wetu tunalosema ni kwamba zimeendelea kucheleweshwa. Tumeshukuru kwa sababu ukipewa chakula chukua, alafu udai zaidi. Kwa hivyo tulishukuru kwa wale ambao walipata, lakini zinacheleweshwa kupewa sasa hao walimu ambao waliopita, na hilo ndio imekuwa tatizo kubwa zaidi, kwa sababu shule zetu nyingi hazina walimu wakuu, nyingine wengi wako katika acting positions, na katika hiyo acting sasa imesababisha hali haziendi vizuri. Kwa hivyo ni tatizo kubwa, na tunasihi serikali sana kwamba waachilie hizo promotions ziweze kufanya kazi na watuongezee zaidi, tutadai zaidi hizi nafasi zote ziweze kujalisika.
Asante. Na mkisikia hayo basi ni maoni tu kuhusiana na swala zima la elimu, maswala ya fedha za shule na vile vile swala zima la kuwapandisha vyeo walimu wa shule zote za msingi na zile za sekondari. Narudisha kwako usukani studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki kutoka kaunti Ya Taita Taveta.
Tusalie na masuala ya elimu, mtazamaji, sasa tuelekee Machakos.